Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa MCC Rajabu Abdallah amefanya ziara katika jimbo la Bumbuli kujionea uhai wa chama katika eneo hilo. Akiwa katika jimbo la Bumbuli, mwenyekiti Rajabu amejionea adha ya barabara wanayopata wananchi wa Mgwashi na kuahidi kuifanyia kazi.
Zangu, lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwaondolea wananchi changamoto zinazowakabili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafahamu umuhimu wa barabara zetu mijini na vijijini kwa kuzalisha mali. Serikali ya Dr. Samia inafahamu ili tupate maendeleo ya kweli lazima tuwe na barabara nzuri zenye kupitika majira yote ya mwaka. Wananchi wa Dar es Salaam, wananchi wa Tanga na maeneo mengine kwenye nchi yetu, mikoa jirani na Tanga, wanategemea bidhaa nyingi kutoka kwenye mkoa wa Tanga na hasa kwenye wilaya ya Lushoto, hususan bidhaa ya mboga mboga, kabichi, karoti na nyinginezo. Nyinyi huku kwenye wilaya ya Lushoto, kwenye jimbo hili la Bumbuli, ni watu mnajishughulisha na kilimo. Mimi nimetoka kule Soni mpaka naingia hapa, naona ni watu ambao mko serious na uchumi wa kata ya Mgwashi, mko serious na uchumi wa familia zenu. Mungu awabariki sana. Pamoja na changamoto iliyopo, lakini mmekuwa ni wazalishaji wakubwa kwenye bidhaa za kilimo. Mnapambana sana kuhakikisha nchi hii haingii kwenye janga la njaa. Mnapaswa kuungwa mkono ili muweze kusafirisha mazao yenu kwa urahisi kufika sokoni ndani ya wilaya hii ya Lushoto, lakini nje ya wilaya ya Lushoto na nje ya mkoa wa Tanga. Panapokuwa na ubovu wa barabara, mazao mnayoyalima yatasababisha mazao hayo msitoke nje ya kata ya Mgwashi, yatasababisha msitoke nje ya jimbo la Bumbuli kwa sababu ya ubovu wa barabara. Itabidi muuzie tu huku huku nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku thamani ya mazao hayo itakuwa ni ndogo sana. Lakini itakapokuwa na barabara nzuri, ina maana wapo wafanya biashara wa mazao mnayozalisha huku watakaotoka maeneo mengine nje ya wilaya ya Lushoto, nje ya Bumbuli, wakaja huku kufanya biashara na nyinyi, thamani ya mazao mnayoyalima maana yake atapanda bei na nyinyi mtajiingizia kipato kikubwa ili muendeshe familia zenu vizuri. Hayo ndio makusudio ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hayo ndio makusudio ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nakuombeni endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Naombeni endeleeni kumwamini mbunge wetu. Naombeni endeleeni kumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sote kwa pamoja tunayo nia njema ya kuhakikisha tunawasaidia wananchi wenzetu ili waondokane na changamoto zinazowakabili.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Bumbuli January Makamba akaelezea umuhimu wa barabara ya Mgwashi Soni Lushoto katika kuleta maendeleo ya taifa na wananchi kwa ujumla.
Anapokuja mgeni tena wa kitaifa, ndio fursa kwanza ya kumwonyesha ukarimu, ili sifa zetu ziende mbali kwamba sisi ni wakarimu. Kwa imani yangu ni kwamba kwa sisi kujitokeza hapa na kusubiri na kuja kwa wingi kiasi hiki, imani yetu ni kwamba ujumbe kwamba watu wa Mgwashi ni watu wema, ujumbe huo utafika mbali. Lakini pili, tuna shida zetu pia. Imani yetu ni kwamba kwa yeye kuja, kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa, anakaa kwenye vikao vikubwa, yale tutakayomueleza kwamba tungependa tupate msaada kwa hayo mambo, basi yatafika mbali. Kuna mambo makubwa na nianze matatu.
La kwanza ni barabara. La pili ni barabara. La tatu ni nini? Barabara. Bahati nzuri mwenyekiti umeliona. Na hii ndio raha ya kupata wageni, kwa sababu si wanapita. Tena una bahati umepita leo mvua haikunyesha. Lakini kwa Mgwashi ilivyo ambavyo umeiona, na kwa uchumi wa Mgwashi, huko watu wanalima kabeji, wanalima maharage, wanabidii sana. Hii barabara inamaliza uchumi wetu. Hii barabara inazorotesha ustawi wa watu wa Mgwashi. Sasa safari hii ombi letu ni kwamba moja, fedha zipangwe nyingi kidogo. Pili, mkandarasi awe wa daraja ya juu kidogo. Na tatu, wananchi waulizwe sehemu zile mbaya ni zipi, wakaonyeshe. Sawa jamani? Kwa hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wewe kiongozi wa kitaifa, tunaomba tukukabidhi hilo kubwa la barabara. Na hilo likifanyika huku watu hawana shida. Uongo kweli? Huku ni CCM yote damu damu. Lakini tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta, kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, inaleta fedha za maendeleo na inatujali. Huo ndio ukweli.
Kero yetu sisi mojawapo ni barabara. Wagonjwa wanatoka hapa siku za mvua wanapata shida, magari yanateleza, barabara mbovu, mashimo. Kwa hiyo tunamwomba mama yetu Suluhu Hassan atusaidie kwenye hilo. Wagonjwa wanapata shida, Hassan tu wasafiri, ndio hivyo tu.
Ziara ya MCC Rajabu yenye lengo ya kujionea uhai wa chama inaendelea wilayani Lushoto. Pamela Chaula, Tanga TV.